Okay.
Soprano one, they're the highest. Only people like Ariana Grande, you know. Yes, people like Ariana Grande sing such voices. Yeah, kuna soprano 2, they're really, yeah.
So soprano 1, soprano 2, what are the other voices?
Yeah. Alto.
Don't turn.
Oh, sorry.
Wakenya wanakuona, my friend.
Okay, kuna alto and kuna tenor one. Then the
Najua huyu msee anaitwa Ignatius. Wazazi wa Ignatius, huyu kijana ni mkora. No, I'm kidding, I'm kidding. He's an awesome guy. I met him some few years back. That's dope. And then there's bass 1, bass 2.
yeah, the
Hey, bass, hebu nisikie habari zenyu nyinyi. Oh, so wako na ile pressure kusema tuko poa, tuko poa.
wako shy.
But ebu, I want to talk to one of the guys, Ignatius probably. Chukua hiyo microphone uongeleshe watu. You are one of the longest serving members. Bwana asifiwe.
Amen, amen. Asifiwe kabisa.
Wewe ni fossil.
Yes, mimi ndio fossil.
Zinjanthropus.
Kabisa, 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 kabisa.
Wewe ni mtu ulikuwa Redfourth Mombasa. Ebu tell me about the other wings that you have. Maybe how do you work as a group? Nyi rehearse saa ngapi, wapi, vitu kama hizo. Na watu wakitaka kujoin wanajoinaje?
Now, we usually meet on Saturdays and Sundays during the free time. Whenever we have free time, we meet at Uhuru Park or even Arboretum. So we have recently, we've just opened a...
Wazazi wanataka uonekane.
So recently we just opened another branch at Nakuru, whereby most of our members, there's an outreach program whereby the members of Redfourth Nairobi, they go there and then they teach the other groups of Nakuru there. Then there's also Redfourth Mombasa. That same applies to them. They get to be taught by Redfourth Nairobi. So that's how we operate, so that we make sure that every chorus, they get to learn the same music, the same style of music.
So you don't call yourself choir. Nyinyi ni chorus.
Yes, this is a chorus. Choir ni ushago.
Oh,
Aseni. So this is a chorus. Aseni.
Choir ni wale Sodoma na Gomora.
Ah, ndio chorus. Now, yeah. But now this is a chorus.
Oh, okay. But nyinyi ni chorus.
Yes. Hao wamefunzwa na nani? Philip Tuju.
Philip Tuju.
Philip Tuju is the tutor. Fila.
Hebu semeni Philo. Hey.
Ngoja, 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 ngoja.
Okay.
Ladies say Fila.
Okay, sawa. No, wamesema na soprano.
Wengine wangoja.
Ume notice?
Nime notice.
Usijam.
Acha tu.
Uko na ka soprano. Everybody say Phila. But that's a story for another day.
Yeah.
You've done concerts, different concerts. I've been part of the audience that you entertain different kinds of audiences. Do you get pressure when you're on stage, probably when you want to entertain the president pale, amekuja, amekaa na first lady pale, anasema mimi nimefurahia kuona Redfourth Chorus. Do you get pressure from the audience?
Yeah, we usually get pressure because most of the time there is that pressure inside you.
And how do you handle it?
There is a lot of expectation from the audience. They know Redfourth is a brand, so you have to step up your game.
Hey, it's a brand.
Yes, it's a brand. It's a brand in the making. We are there. So we are there. So there's always that pressure.
Unajua ume direct translation tuko hapo.
We are there. So there's that pressure also. How we handle it is we make sure that we work as a unit. We work as a unit. So you working as a unit, it's basically the best thing, because when I'm able to make my other member feel that we are in this together.
Nani anakuanga prefect hapa? Mwenye disciplinarian.
Prefect, yes.
Ni yeye?
We have our own one and only, Mr. John Mbogwa over there.
Mbogo ako wapi? Kuja John Mbogo kama. Kuja uongee kizungu hapa kwa national television. Unajua this ex, hey guys. You know this guy is a poet, msimuone hivi. So John, unajua si John, John. John, so hebu so nani ndio anakuanga late kwa meetings hapa most of the time?
There's Kahama,
Kama ako wapi?
that guy.
Last warning, last warning. Last warning, tutakuchuja group.
Ladies, there is Gilda.
Ako wapi? Ako wapi? Na anasimama mbele. Next time tuna switch.
Imagine.
Alafu nani ashikangi dance haraka? Kama ni wewe pia unasema ni mimi. Ongea kwa mic, ongea kwa mic.
Anaitwa Brian Onyango.
Ako wapi? Ako wapi? Oh, haonekani. Things unseen. Eh? Okay, so there is Brian. Nani mwenye anakuanga mslow kushika wimbo? Yeye ndio mkisha learn album yote anashika song number 1. Ni yeye?
Ignatius.
Haya, tuseme ni yeye. Nice. Okay, so as you wrap up, you have a new song out, and how can people get it, and how can people get you on social media as well?
On social media,
Usifanye ikae swali technical. On social media, now the government.
Okay, on Facebook, it's Redfourth Chorus. Instagram, Redfourth Chorus. YouTube, Redfourth Chorus. Twitter, Redfourth Chorus United. Yes, you can follow us. You can subscribe to our channel and you will get all our latest videos. Yes, that's basically it.
Asante.
Yes.
Kizungu yako inajaribu.
Iko karibu.
Asante sana. And of course, a big shout out to Philip Tuju for just, if you're a good singer in Nairobi, chances are you've been trained by Philip Tuju. Speaking of Sauti Sol, wamepitia kwa mikono yake. Watu kama kina Bensoul and so many different artists out there. And if you're out there, you'd like to join them, of course, follow them on social media and you'll get an opportunity to know how you can get to join the group. Right about now, I need them to sing one more song, but I have to highlight this kajamaa hapa hivi. Bwana asifiwe ndugu. Unaitwa nani? Jesse. Wewe ndio mpigi.
Ya Kenya.
Sawa sawa. Hapo sawa. So we're gonna have one more. Mnataka kutupeleka wapi?
Kisumu.
Kisumu City. Beth ako wapi?
Kabisa.
Wewe ndio unatupeleka Kisumu?
Yeye ndo anatupeleka.
Yes, chukua microphone utupeleke, fanya vile tulifanya Egypt. But of course, use the hashtag Youth Cafe. You're gonna love everything about it. Follow me at Brian_Seli at KTN News is how you can actually find us. We're just about to dance a little bit more. And of course, soon after, we'll have music alert right before we go on a short commercial break. So kama uko pale nje, make sure that you go and subscribe to Redfourth Chorus. Ndio? Mbona mkai kama mnataka kusapotiwa? Okay, sawa sawa. What's the name of the song? Atieno. Right about now, Atieno, sung by Redfourth Chorus. Sisi yao.
Atieno totally danya dem totally da toka Kisumu nyumbani mabe toto ya mama toto si toto nyathi to jabe totally da toka Kisumu nyumbani Atieno totally da nyade totally da toka Kisumu nyumbani mabe toto ya mama toto si toto nyathi to jabe totally da toka Kisumu nyumbani. Atieno totally da nyade totally da toka Kisumu nyumbani mabe toto ya mama toto si toto nyathi to jabe totally da toka Kisumu nyumbani. Ilikuwa mwaka wa 93 kazaliwa huko nyumbani, nyumbani kazaliwa toto lina tena kazaliwa toto Totalida kamwimbia nyimbo kitabu ino kadhaa na shule muhimu ateno mengine yatafuata kienda huko shuleni na ya walimu kafata Atieno totalida kisha faulu na maisha nyumbani usisahau kwenu na wazazi wako nyumbani usisahau vumilia maisha kana hesabu Atieno wakati na ulifika Atieno totalida akavuma kuwafanya wakavuka na mifupa na kuzito. Kumbuka Kenya bure Wadibure kumbuka leni nyatiko unige pia mapendo haleluya. Weka mchezo kando, tunasonga nyuma, rusha mkono kando kando kanauma, tukiwa juu chini sipoteze muda. If you want to spend your money, oh, go to Mombasa, you can spend all your salary, oh. Kisumu dala wimbo ni wake mtoto ya Atieno aya Yesu sana Atieno totally danya dem totally da toka Kisumu nyumbani mabe toto ya mama toto si toto nyathi to jabe